Mimi napiganga watu.
Alafu Ken, kabla uongee, unaona nani?
Oh, kwa majina ni Tall Baga Nywele Sauce. I am the Bunge Prime Minister Kenya and abroad. Oh, Raila the Father, the Son and the Holy Spirit.
Amen.
Ruto, amen.
Amen.
Point number one, nataka kwanza tusaidiane wa Kenya, tufunzane. Oria,
Korea.
Ndio ameshamaliza yake sasa anapiga story.
mjukuu, tafadhali. Nataka tufunzane vijana wa Kenya, tufunzane. Kuna vitu mingi sana hatujui. Hata mimi najua sijui, lakini tufunzane kwanza. Kitu ya kwanza, usipige siasa ili usaidiwe na mwanasiasa.
Yes.
Mimi kama Nywele Sauce najua mwenye ameleta shida kwa maisha yangu ni baba yangu na mama yangu. Kwa sababu wakati watu baba ya Ruto na baba ya Raila walikuwa na grab Nairobi, yeye alikuwa anatafuta matako kubwa kubwa Nyanza. So saa yote unakuja kwa media hapa ati Ruto apei watu kazi au kusomea Ruto. Baba yako ndiye alikupeleka shule, na wewe wakati ulitoka shule ya kwamba ukuje create job yako ikusaidie na familia yako. Ruto pia ni baba ya mtu, si ako na Chelin Ruto anamtegemea Ruto akirudi kwa nyumba, Chelin Ruto anamuita Daria ameingia, si ni kweli? Kwa hivyo usichukue badeni yako, shida yako yote ya kulala Jakaranda uwekee William Samoei Ruto. Hata ukitembea mguu ati huyu William Samoei Ruto ameharibu Kenya. Sasa William Samoei Ruto ananunulia kila mtu gari atembee nayo, hata kama hujui kuendesha gari. Surely. William Samoei Ruto pia ako na majukumu yake kama baba. Kwa hivyo usichukue majukumu yako yote upe William Samoei Ruto. Mtu akisimama hapa ati wabunge wasaidii, nani hawasaidii? Mimi nataka kusema siasa yangu Kenya ni siasa ya watu wangapi?
Wawili.
William Samoei Ruto Odhiambo na Raila Amolo Odinga, God the Father, the Son and the Holy Spirit. Only that. Mimi sijuangi mtu yoyote. Hao wabunge, magavana, women rep, sijui nini. Hao watu nastukianga tu nimechagua, nikienda kuchagua Raila. Raila ananiambia nichagulie watu wangu. Siwajui by the way, hata ukiniuliza siwajui. Kwa hivyo mimi sipigii mbunge kura anisaidie. Mimi mwenye atanisaidia ni Mungu yangu ajilie juu na kazi yangu ya mkono. Biblia inasema vizuri, nitabariki kazi yako ya mkono yako.
Yes, amen.
Hakuna Biblia itabariki kazi ya kutoka kwa Ruto. Utangoja sana hadi dunia ipinduke, maji ikue juu, watu kuwe chini, ndio utapata hiyo kazi. Nasema hivi kwa mada hapa, nasikia watu wanasema ati Wakikuyu wanataka kusimamisha Musalia Mudavadi akuwe president.
Inaita kuwa.
Mimi nataka kusaidia Wakikuyu. Wakikuyu tafadhalini, nawaomba. Najua nyinyi watu wabaya, lakini nawaomba. Huyu mzee amenona, msifanye baba ya mtu akonde. Mudavadi anaogopa stress. Ni kitu mbaya sana. Mtu William Samoei Ruto anatangazwa saa 2 asubuhi, unaona Musalia Mudavadi na lori anaenda kotini na ile mwili yake. After one month unasikia hot air. Sisi watu wa Nyanza tutakuwa tuna celebrate, watu wengine wako kwa msitu ati ameiba. Hata kama ni kuiba, rafiki zanguni. Wetangula pia na Mudavadi wako na kura ya kuibiwa. Umejua kuna mtu mwenye ako na kura ya kuibiwa, lakini Mudavadi akishindwa pia atasema imeibiwa. Alafu end ingine hapa, William Samoei Ruto amesema ati anataka kusiaga mawe zote za Kenya atengeneze nayo chuma. William Samoei Ruto Odhiambo, baba yetu, nataka nikupee advice. Hii mjadala ni mzuri sana ya kusiaga mawe kuwe chuma, lakini ngoja kwanza tukuweke kwa kiti na hiyo mawe. Ukisiaga mawe sasa tutarusha nini wakati tunakuingiza kwa kiti? Umejua sisi Wajaluo hatutakangi kitu ya kupewa rais. Ati William Samoei Ruto anatangazwa president alafu tuna celebrate hivi. Tunataka William Samoei Ruto hata kama ameshinda na milioni 5, tudanganywe ati Natembeya anaweza tangazwa. Tuende kwa barabara kidogo, mawe ipate kazi yake, tear gas ushuru yetu ifanye kazi kidogo, lakini raundi hii ni mzuri sana. Juu mimi nitakuwa narusha mawe na polisi ananisindikiza nyuma na bunduki na pingu. Napiga mtu na anafungwa, napiga anafungwa. Sasa ni kwa serikali. My friend, hakuna kitu mbaya kama kukua nje ya serikali. Na ndio kwa maana nasema mimi heri nikuwe na Ruto kwa opposition leader kuliko kuwa na Gachagua ama Kalonzo ama Mudavadi kwa serikali. Ati Mudavadi ni president yangu.
Uko na wasiwasi saa yote, anaweza impeachiwa anytime. Heri ni kuwe na Ruto kwa opposition, juu najua Ruto nianguka nayo.
Mwanaume kamili.
Mtu anasema ati Ruto anatolewa surely. Kama chairman wa IEBC ni Oscar Sudi. My friend, nani anatoa William Samoei Ruto? Oscar Sudi anatangaza na kimbia wache Ruto. Ama Wakenya wanaongea nini?
Ulisikia wapi?
Mimi nataka kuambia Wakenya. Mimi nataka kuambia Wakenya. Hii kiti ya nani? Ya huyu mama anaitwa nani? Huyu CJ anaitwa nani?
Koome.
Martha Koome. Ni Ole Nyangapuo sasa chukua hiyo kiti.
Eyawa.
Sasa hata ukishindwa usipeleke kesi yako kotini. Usipeleke kesi yako kotini. Hizo ni hot air. Kwa hivyo tunasema hivi, sisi kama wafuasi wa Raila Amolo Odinga, William Samoei Ruto, ongea na President wa America Donald Trump akusaidie ndege kama 50 ibebe Wajaluo na Wakalenjin na wale kidogo wenye watakuwa kwa hii gari yetu, tuende celebration Ghana, Raila sha win AU.
Eyawa. Eyawa.
Na tukirudi Kenya, jana nimeona watu wengine wameenda maandamano. Sisi kama business community hatutaki maandamano.
Eyawa.
Umejua Raila Amolo Odinga ni kama Mungu alimuona mapema akamweka kwa Biblia. Raila Amolo Odinga ndiyo nani? Wakati walikuwa wanataka cross River Jordan. Yes. Akauliza Mungu, nataka ku cross river na maji ni mingi nifanye aje? Akaambiwa, akaulizwa uko na nini kwa mkono yako? Ati niko na fimbo. Fimbo ya William Samoei Ruto na Raila Amolo Odinga.
Eyawa.
Ukichapa kwa maji, Gen Z wanatoroka. Ukichapa kwa maji, Adani inaenda. Ukichapa kwa maji, maandamano hakuna Kenya. Kwa hivyo tunataka kusema hivi, Wakikuyu wacheni kutusumbua na maandamano.
Eyawa.
Raundi mkienda maandamano tena, William Samoei Ruto, ita Adani umuuzie Mount Kenya.
Kabisa.
Ita Adani, muuzie Adani Mount Kenya.
Eyawa.
Watu wa Mount Kenya, watu wa Mlima wakuwe under Adani. Ukitaka kuongea unauliza Adani niongee nini na niongee saa ngapi? Na saa hiyo William Samoei Ruto anauzia Adani Mount Kenya na tunawasurround hivi na mawe. Kutoka hivi kwenda hivi, hiyo ni yetu. Wakamba pia, Wakamba umejua ni watu wa kupeana. Mkubali mrudi kwetu, ama pia tuwasurround na mawe huko.
Ken maliza.
Eyawa.
Mount Kenya tunauzia Adani. Kwa hivyo kama unataka kusumbua William Samoei Ruto, next time tukiwaona kwa barabara, ujue wewe ni property ya Adani.
Eyawa.
Ya kisiasa.